Toka nje! Sipendi mnafiki kwenye maisha yangu mimi. Jemba! Oya, toka nje! Njoo, njoo, njoo. Njoo, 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 njoo. Njoo. Wewe. Baba, kuna nini? Jemba. Tangu nimezaliwa katika kijiji hiki, hajawahi kutokea mtu yote kuja kunipokea nyumbani kwangu. Unatuma watu mzee Jemba. Nafahamu njama zako zote na ila zako zote.
Mbona sikuelewi ndugu yangu? Kuna nini?
Wewe nini hapo? Jemba. Unatumia mtu aje nyumbani kwako?
Nani tena nimemtuma?
Ah. Unajifanya una akili sana, si ndio? Sasa nisikilize. Kwanza njoo nje.
Ah, baba mimi siji. Yaani umejikaza kiuno.
Jemba njoo nje.
Baba mimi siji huko, siji. Yaani umekuja kwa shari hivyo nini?
Nimesema njoo nje. Jemba. Wamepita wenye vitu wenzako wote. Hakuna mwenyekiti wa kunivunjia heshima hata siku moja.
Siji mimi.
Jemba.
Na upenda ugali siji. Yaani wakumelia kwenu namaanisha, lakini mimi sijatuma mtu, siji huko.
Sikiliza kwa makini. Sasa mimi naondoka.
Siji.
Jemba. Ukirudia kufanya unachokifanya, nitakuja nikung'oe macho mbwa wewe. Nasemaje? Mimi nishamaliza. Pumbavu wewe. Wala mchana ujinga mimi. Pumbavu kabisa. Ndio nishamaliza hivyo. Mimi ndo naondoka hivyo.
Haki ya Mungu ya Rabbi.
Jamani, kijiji cha Jumba Bovu hiki kina mambo kwa kweli. Hivi nani amesikia habari za juzi kwani?
Kama kina nani?
Nawe kaa kimya, usijifanye hujui kinachoendelea.
Iwe. Kuto kujifanya sijui ni haki yangu binti. Toka nimeanza hapo na kusikia una tan, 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 sionyeshe maelezo kwamba 1 2 3, oh sijui unafumba fumba unachokifumba fumbia hapa ni nini? Labda nikuulize wewe binti.
Kwa ina maana wewe kwenye hiki kijiji cha Jumba Bovu hukuona wanaume wote mpaka mpenzi wangu mimi, si ndio? Alafu najifanya wewe kama uelewi kitu, yaani huelewi kitu kinachoendelea. Nilikustai wewe. Yaani Mama, subiri kwanza. Yaani huyu nilikuwa namtamani kwa hali na mali.
Nilicho nacho binti.
Na wewe kijiji chote kikuona wanaume wengine mpaka mpenzi wangu mimi. Yaani ukaona wote hawakufai. Ulivyo yeye na kilanga wewe mshenzi mwenda kwenda. Ukaona wanaume wengine mpaka Kibasa. Eh?
Kibasa, Kibasa gani huyu? Kibasa mmoja.
Mama, Kibasa huyu unayemjua wewe, tajiri wa hapa kijijini.
Kumbe unamzungumzia huyu? Ndio sijui kwa paka huna haya cha akili waya wewe binti eti Kibasa. Tena wewe shika ujishikilie binti. Hi, kumbe Kibasa.
Kwa hiyo namzungumzia nani?
Na nitamla sana, na nitamla sana.
Unamla anakula.
Na nitamla.
Hivyo kwa akili yako unapendwa au unatumika?
Baba.
Eh? Unaangalia pesa yaani yule anakutumia atakuacha hivi hivi.
Maokoto, maokoto.
Tena hapa utoke hapa kwangu. Yaani sikutaki, toka. Naomba naomba utoke hapa kwangu.
Muache tuone kama ana bipolar, muache tuone.
Hivyo naomba kuambia utoke kwangu unisikii.
Jamani kupigana tena.
Naomba toka kwangu.
Mwacheni basi.
Toka.
Unanipiga?
Naomba utoke.
Unanipiga? Jamani mwacheni mwenzenu.
Usipigwe nani?
Unanipiga?
Usipigwe nani? Toka.
Binti unanijua?
Nasema toka kwangu.
Wewe binti unanijua?
Wewe hunitishi Yaani hunitishi, toka kwangu.
Unanijua? Takugonga vichwa.
Wewe hebu niache nimuoneshe kitu.
Takugonga vichwa malaya.
Nakwambia utoke kwangu nisikii. Hivi unataka
Mmoja atakaa huku nyuma, mwingine atakuwa anabeba, mwingine anapokea. Sawa? Hii ni siri. Si mnaona maji venye ya shida eh? Hiyo siri yetu. Hamna mtu. Nimeshinda ugali nyumbani.
Wewe.
Samahani jamani, niko na shida na mke wa bosi.
Mbona ninyi wanakijiji hamna huruma?
Niko na shida na mke wa bosi, nisamehe bosi.
Maji tunawaletea na bado mnafanya uwizi. Maana yake nini?
Hapana.
Bosi mwizi huko.
Nisamehe bosi.
Naiba maji.
Niibie chochote sio maji. Niibie chochote sio maji mbwa wewe.
Bosi, bosi.
Njoo.
Bosi, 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 bosi.
Mwache.
Wanakijiji bosi, bosi.
Mwache.
Bosi.
Nisamehe, sitarudia.
Bosi, mwanakijiji bosi.
Kwa unaiba maji mbwa wewe.
Nisamehe bosi, sitarudia.
Wacha masiara.
Bosi mwanakijiji bosi.
Takukanyaga nikuua mimi wewe.
Bosi, na mambo mengi ya kufanya bosi. Bosi, bosi. Nini bosi? Eh? Na mambo mengi ya kufanya mwanakijiji. Msamehe. Mambo mengi ya kufanya. Bosi, mambo mengi ya kufanya.
Wewe! Njoo hapa.
Bosi.
Njoo!
Basi, tulia bosi, tulia.
Niibie chochote sio maji. Niibie chochote sio maji.
Bosi, kuna mambo mengi ya kufanya bosi. Tulia bosi. Tulia, mambo mengi ya kufanya. Hebu nisikize mimi.
Mwache. Nataka.
Sasa kijana wangu, inaonekana kuna vitu havikai sawa. Na mimi nataka kuna mambo niyaweke sawa. Msije mkashangaa katikati hapa nimebadilika. Nimegundua kuna vitu mimi nawachia sana nyie uhuru. Na ndio maana inaonekana vitu hatufanye kwa weledi na kwa ufasaha. Bosi wangu ameanza niamini. Na sasa nataka kila nitakachoagiza kifanyike kwa muda mwafaka. Yaani kile kitu kikae sawa, kisipokaa sawa mimi ndalia na nyie, kwa sababu kicheo changu nakipenda.
Kwani utabadilika kiniaje? Mbona sikuelewi bra?
Nataka tubadili mfumo wa kazi. Nikiagiza kazi itendeke kwa wakati na sio maneno.
Mbona kama bado yani sikuelewi elewi, yani unanichanganya kidogo maana sioni sijakuelewa vizuri, hebu nieleweshe kwanza kidogo.
Utanielewa wakati mwingine mdogo wangu, utaendelea na mambo mengine. Jiachie basi dogo.
Ah, basi sawa.
Ah, sawa.
Sasa unajua nini basi? Yaani sijielewi elewi elewi, niko vibaya.
Leo nakupa ofa tuingie kazini na kufika kesho tutaingia kazini. Hebu jiachie mdogo wangu.
Basi sawa.
Nakukubali sana wewe.
Alafu unajua ni kumbe bosi aliacha swali, aliacha koti hapa. Wewe eh, bosi la bosi.
Ujaribisha koti la bosi.
Aha, unavaa koti la baba.
Wewe.
Naenda kuwasomelea.
Koti la bosi. Alafu vile vile sitaki. Hilo koti nakuhusu. Yaani koti la bosi unavaa mwenyewe, hilo koti zile gusa kabisa. Mimi nena naaminika kwa bosi.
Sawa, naaminika wewe, lakini sinajaribu tu nivione kama
Ujaribu leo waje. Sitaki mzaa. Hebu twende. Tuendelee na mengi.
Nani kavaa kocha? Na wewe uache umbea. Kila taarifa naleta leta.
Nadhani
Ndio bosi.
kuna taarifa nataka niwape.
Sawa.
Kuna mdada alikuja kunitishia nyumbani kwangu. Simfahamu ni nani, ila alikuja paka hapa nyumbani na akaja kunitisha. Sasa nataka kitu kimoja. Nataka huyo dada mumtafute na mumjue katumwa na nani na kwa nini anakuja kunitishia mimi nyumbani kwangu.
Sasa bosi, hilo limeisha. Nadhani kijana wako unanielewa. Vipi, tumleta akiwa mzima au amekufa tulimpata?
Tukimuua tutakuwa tumekosea. Nataka aje hapa akiwa mzima ili nijue ni nani amemtuma.
Ifu. Yaani dumu nimenunua juzi tu, lakini leo liko hivi. Angalia madishi hapa, afu baadaye unasema mume wangu dishi limepasuka. Watu wanashindwa kuwa wastaarabu bwana, ila wanawake tunaoa usiku hapa sio kabisa. Angalia mfagio ovyo ovyo. Una ustaarabu zero sana hapa nyumbani. Haki ya Mungu. Yaani mke wangu gauni nililonunua la gharama shilingi 80,000, lakini leo analigaragara za motoni. Angalia uharibifu mwingine huo. Kuni amemaliza kupika. Baada ya kutoa yuko anaacha zinaendelea kuisha. Hivi jamani, we mama Tau. Wewe haiwezekani. Huu ni uharibifu, matumizi mabaya ya nani? Ya kuni. Haki ya Mungu. Huu kubwa kazi, kubwa jalala sana. Hapa. Kwa unyama sana. Sasa kina nani hapa?
Mwenyekiti.
Kuna watu wazuri jamani. Asije akanisikia Matao. Tunaoa wanawake wazee, kumbe vyuma vipo hapa kati. Jamani, karibu, karibu.
Asante. Wewe unamwamini sana Kibasa, lakini Kibasa ana machafu mengi sana.
We ni nani? Au wewe ndo umefanya Kibasa amekuja kunichenchia wewe? Hmm? Tena kama ni wewe nilikuwa nakutafuta sana. Sasa leo umeingia kwenye anga za mkali. Leo utaniambia, nahitaji ushirikiano wako. Jeshi la mtu mmoja hili.
Huu sio muda sahihi wa kunijua mimi, lakini ngoja, kuna kitu nataka nikuoneshe kuhusu huyo Kibasa.
Kitu gani hicho?
Nifuate.
Mbona asubuhi imekuwa mbaya?
Bomba la kijiji, bomba la kijiji, bomba la kijiji.
Mwenyekiti!
Hakuna.
Mwenyekiti usifanye hivyo!
Hamna, leo umeisha.
Mwenyekiti usifanye hivyo!
Umeisha leo. Mimi wewe.
Ah!
Tembea na mke wangu.
Nisamehe!
Watembea mke wangu, nakwambia mimi nakuua wewe.
Nisamehe! Nisamehe!
Nakwambia.
Mwenyekiti!
Nakwambia nakuua.
Mwenyekiti moto!
Nakuua wewe.
Mwenyekiti!
Nakuua mimi wewe.
Mwenyekiti nisamehe!
Hakuna.
Mwenyekiti!
Walikwambia mke wa mtu sumu, ukasema una maziwa. Sasa leo umeisha.
Usifanye hivi kaka!
Umeisha leo kiti changu. Sasa leo umeisha baba.
Usimuone huruma.
Yaani iwe Kibasa umbonee sana. Ikutishi ilelo ingugoga, yani ingugoga. Yani ilelo ujenda nushiwani namanya sasa. Natilishi ine indifanye uchunguzi. Utaimvu hizi isilelo ingugoga.
Mwenyekiti usifanye hivyo!
Omba sala za mwisho kwa Mungu wako. Ikutishi lelo ilelo ilelo Kibasa. Wamewe rafiki yani, wamewe jamaa wani. Isilelo ingugoga lelo.